Nyumba, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Vipi, mbona nipitiliza eh? Hata salamu inakuwa changamoto, unanisalimia kwa shida shida vipi eh? Au kwa sababu nawadai kodi ya nyumba.
Lakini baba mwenye nyumba, kuhusu ile hela yako, mume wangu ameenda kupambana ili aijazizie pale hela ifike 90,000.
Ah, sasa jitahidi, mwambie mume wako ajitahidi kodi yangu ya nyumba ifike. Isipofika kodi yangu ya nyumba tutalaumiana. Ile nyumba nimeipaka rangi kwa gharama kubwa, tena rangi sio hapa Tanzania, rangi sio hapa Bongo, na hii rangi aliniletea Harmonize mwenyewe jeshi, akaileta rangi hii kupaka hiyo nyumba single board sijui nini. Tumeelewana? Okay. Ehe, basi vizuri sana. Sasa au tufanye kitu kimoja. Tumeelewana? Tufanye kitu kimoja. Mlembo eh? Ah, unaonaje ile kodi ya 95,000 ya miezi 6 au unaonaje tukafanya dhambi siku moja au siku ya leo kabla mume wako hajaja, siku ya leo mchana hii kabla mume wako hajaja, ningependa kwenye ile 90,000 mimi unipe elfu hizi tu 20,000 ili muda huu saa nane hii nikakukaze, alafu nikakufinye. Umeonaje? Nikufinye, nikufinye alafu nikukaze. Umeona? Alafu utanipa 20,000 tu nikakukaze, nikukaze alafu nikufinye au nikubandike au nikubinye. Sawa, nikubinye. Ile elfu hela ile pesa tuishane, unipe shilingi tu. Utamwambia mume wako, nilimlipa, ili mradi nimekukaza na nikakufinya. Sawa mama, ila usimwambie mume wako, tuishane ile kodi ya nyumba. Ila ukikataa kodi yangu ya nyumba mtanipa na kuhama muhami, na leo nitakukaza.
Hivyo wewe ni wa kunifinya mimi wewe? Unajielewa kweli? Eh? Kwanza ukinizingua na mume wangu nakuja kumwambia yote ulioniambia kwamba eti sijui nakupenda sijui uko mzuri, nakuja kumwambia. Unanisikia? Eti hela ya kodi hiyo 90,000 nitakata 20,000, elfu ngapi? Hiyo sijui utumie. Inanihusu nini mimi? Hiyo hela nayopata mume wangu hata kama ikiwa ndogo nimeridhika na. Umenisikia baba? Umenisikia? Tena tega sikio zako kwa makini, tena usikilize kwa makini kuwa sikupendi hata nikuoni kwa hizo mada ulizoanzisha. Nitakuheshimu wewe kama babangu mwenye nyumba, nitakuheshimu wewe kama bosi mwenye nyumba, lakini utatakiwa uniheshimu mimi kama mpangaji wako. Full stop. Hivi baba unajielewa kweli wewe? Eti kisa baba mwenye nyumba unamiliki nyumba uje unitogoze na mimi? Hilo umenoa baba. Umenielewa? Tena umeshapotea kabisa kama njia. Kapita huko Busisi, eh? Kwa lipi ulionao unaniambia ni kazi? Hebu niangalie vizuri. Eh? Niangalie vizuri jinsi nilivyo. Wewe ni wa kunikaza mimi? Eh? Naongea na wewe. Kisa hiyo nyumba ya urithi hiyo ndio nang'ang'ana eti nikukaze sijui nikufanyeje. Unikaze kwa lipi? Kwa taarifa yako hunikazi, sawa? Kama hicho kiburi ndio hiyo nyumba ya urithi. Kiburi kitabaki kuwa cha kwako sio changu mimi, na usiniletee mimi hapo. Unanisikia? Unanisikiliza kwa makini? Na tena ukiendelea mume wangu nitamwambia. Unaona? Nikupeleke wapi? Malaya utupu wewe. Hebu nipishe kwanza nipite.
We mjanja. We mjanja sio? Sasa utamjua kama mimi ndio mchawi sugu kwenye hichi kijiji na unakazwa.
Unakaza, mnakaza nyinyi, mnakaza. Unanikataa wewe, unanikataa. Chambuzi wakataliwi, unamkataje baba mwenye nyumba? Yaone, yaone, yanakubali. Safari hii wewe leo nakukaza, leo nakukaza, unanidengulia, unanidengulia mimi. Wewe kama nani unanidengulia eti ng'aa ng'aa, mapiano. Leo nakukaza, leo nakukaza, leo nakukaza. Unanidengulia wewe. Utamdenguliaje baba mwenye nyumba? Dengulia wengine, usimdengulie baba mwenye nyumba.
Unajiona mzuri eh? Yatazame yaone, yaone sura mbaya kama Zuchu au Wema Sepetu. Kwanza Wema Sepetu siku hizi kakonda, Wema Sepetu siku hizi kakomdania. Omaya, omaya eh. Binti wa mfalume, una ufalume gani wewe? Kama Jozi Laida eti ana ufalume, ana ufalume gani? Chevu, unachezea wachawi wewe. Mchawi sio wa kumdengulia, unanitingishia barabarani wewe. We nani? Leo nakukaza mbele ya mume wako, anaamka asubuhi umekazwa. Sukari, aya ya ya sukari, aya ya sukari. Ngoja niwabadilishie ladha washenzi nyie. Hani, hani, bolo bolo bolo, ati kwene huyo Zuchu mshenzi, huyu mshenzi. Leo nakukaza, itazame. Leo namkaza. Cheki walivyoshikana, ukafikiri wanakazana, wakati mimi nataka nimkaze. Unanikazia wewe, unanishobokea wewe. Nyumba mnapanga nyumba yangu mwenyewe, mnaishi kwenye nyumba yangu wenyewe, alafu mnanipangia masharti nyie. Kodi yangu inachelewa, kumbe huwa mmenunua shuka jipya, mmenunua kitanda, mmenunua godoro, nimewapakia rangi. Kodi ya nyumba inakuwa changamoto. Leo nakaza mtu. Halo, amelala, amelala. Leo namkaza, leo namkaza. Mnasikia? Hayanisikii, hayanioni, alinioni, alinioni. Unaniona?
Mke wangu vipi?
Mume wangu, ndoto.
Ndoto gani hiyo mke wangu unajigeuza kiasi hicho?
Baba mwenye nyumba nimeota ameniingilia kimwili.
Mke wangu umeliwa?
Mume wangu, nahisi kweli baba mwenye nyumba ni ameniingilia.
Si! Nini?
Kabla ya yote,
Ila ukikataa kodi yangu nyumba mtanipa na kuhama muhami, na leo nitakukaza.
Hivi wewe kunifanya mimi wewe?
Haya yote mbona kuniambia toka mwanzo? Mbona kuniambia mke wangu mpaka anaamua kufanya mambo ya kipumbavu kama haya? Yaani mpaka anatumia yaani uchawi wake kuja kukuingilia mke wangu. Yaani kimeshindwa kuoa, yaani wanawake wote kinaoa, kinatoa kafara, kimemaliza, yaani kimeona kije kikuchezea mke wangu, si ndio? Sasa nasema hivi, swala ambalo nitaliamua juu yake tanitambua mimi ni nani.
Sio kumbe inawezekana. Tayari mume wangu shalewa hapo ujue.
Mke wangu, inawezekanaje na mlango tumefunga?
Hivi unalinga nini Zena we? Zena wewe. Kwenye shepu ni wengi sio tuwe.
Pete utakichanda, lengo ni umize, uishi kunipanga, utakutulize tena uishi kulanda, mwili ni mmoja kanga, kutwa kunitegatega, huchelewi kunidanga.